Asilimia zero.
Tulifundishwa shuleni kwamba hivi vitu vinatumika kwa ajili ya kukinga magonjwa na wadudu. Kwa hiyo hivi vimefuata nini wakati mimi na Mfinanga hatujawahi kutumia hata siku moja?
Hicho ndio unachokificha hapo. Mto.
Hamna kitu chochote.
Tabu, unanijua vizuri. Unajua ni kipi napenda, kipi sipendi. Iko ulichokificha huko, naomba kitoe.
Nimekwambia hakuna kitu.
Kwa unanificha, si ndio? Haya, hem kitoe. Mimi niko naomba. Kitoe. Ni nini?
Mfinanga, hiki ni nini? Hiki ni nini? Na kimekuja kufuata nini ndani kwako?
Swali lako utakuwa unalielewa kweli? Unaniuliza iko ni nini? Unataka kuniambia kwamba ukijui hicho kitu ni nini?
Hapana. Sio kama sikijui, lakini najiuliza kinafanya nini ndani kwako wakati mimi na yeye hatujawahi kukitumia hata siku moja.
Sawa. Swali zuri sana. Lakini ngoja nikujuze kitu. Wewe sio mtu sahihi wa kuniuliza swali hilo. Wewe sio mke wangu. Wewe sio mchumba wangu. Wewe hivi unajua kuna muda unajisahau kabisa yani? Ha? Wewe ni mtoto mdogo. Unajua Tabu, kwa umri uliokuwa nao watu tulitegemea uwe shule. Watu tulitaka uwe shule. Sawa?
Ah. Kumbe unatambua hilo kwamba saizi ningetakiwa niwe shuleni. Kwa nini usingeniambia muda mrefu kwamba wewe hauna muda na mimi ili mimi niendelee na masomo yangu?
Ngoja nikujuze kitu kimoja. Umeona mimi Mfinanga mabwende mabwende. Mimi naitwa mzee wa chapa ulale. Mzee wa chapa tuondoke. Kitu ambacho kimekufanya wewe mpaka umeingia kwenye huu mtego ni kujifanya moyo wako kuwa mwepesi kumpenda msela kama mimi. Kumpenda mtu ambaye huendani kabisa na umri wake na kakuzidi kiakili. Hicho tu. Kwa nini unipende? Mimi sina mafikirio yoyote nayo. Sina nia yoyote nzuri na wewe. Kitu ambacho nitakujuza for this time, kwamba nifute kabisa kwenye akili yako. Naomba usahau kabisa kama uliwahi kuwa na mpenzi anaitwa Mfinanga, kama uliwahi kuwa na mahusiano na mtu anaitwa Mfinanga. Utanichafulia jina. Watu leo waje wasikia kwamba mimi na date ni kitoto kidogo kama wewe. Ni serious my dear. Uko serious?
Umesababisha matatizo makubwa sana na familia yangu. Leo unanilipa haya. Haya ndio malipo yangu. Mfinanga, basi kama upo kwenye masiala na kuomba, toa kwanza hayo masiala. Unajua unanitisha.
Unajua katika maisha kuna watu baadhi wanakusogelea ili mradi tu kuna baadhi ya maisha wapitie. Sasa ndo kama wewe. Naona kabisa Mungu aliamua kukuleta kwenye mfumo wa maisha yangu ili mradi siku ya leo mimi Mfinanga nicheke.
Nisikilize. Umeona hii siku ya leo ndio siku ya mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. Wewe kuingia kwenye chumba cha Mfinanga Mabwende Mabwende. Siku ya mwisho wewe kunyanyua mdomo wako na kuniita mpenzi wako.
Usifanye hivyo. Najua unatambua kwamba mimi nakupenda sana. Sasa uko wapi unapoenda? Eh? Mfinanga mpenzi wangu. Kwa nini tufike huko? Basi kama mimi nimekukosea, naomba unisamehe sana. Au kama shida ni hizi kondom, mimi naziacha. Naomba unisamehe sana.
Mbona hapo nje? Hapo nimekuja na mamako mdogo. Oh, umetandika kitanda. Wow, nice. Una akili sana wewe. Nilikuwa naomba utupishe kidogo. Tuje tufanye mambo yetu. Na huyo utakayemshuhudia hapo nje ndiyo mama yako mdogo mwenyewe. For this time mimi ni baba yako.
Hapana Mfinanga mpenzi wangu.
Tafadhali. Kelele ndo kitu sitaki. Naomba niongee kauli ya mwisho na nieleweke. Toka nje.
Mfinanga,
Tabu nitakuzibua. Na sitaki ninyanyue mkono wangu na kukupiga maana nitakuumiza. Toka nje.
mimi kwa ninavyokupenda wewe sitoki. Mimi sitoki humu ndani leo.
Utaki eh? Utaki, si ndio? Utaki eh?
Sitaki.
Utaki. Utaki, si ndio? Mbafu. Wewe, nisikilize. Mimi nikikwambia kitu muda wako umeisha, umeisha. Sawa? Mimi unakuwa mchoyo mtoto wewe. Kwa hiyo wenzako wa faida na kufaidi mwenyewe tu, si ndio?
Sawa. Kwa sababu umeshanichoka. Ndio maana unanifanyia haya yote. Ila kumbuka, mimi siipendi shule sasa hivi kwa sababu yako. Na mdharau kakaangu kwa sababu yako. Lakini leo unanifanyia. Asante.
Mimi ndio maana andafiaga kweli kwamba vitoto kama hivi yani mimi sipendi. Wewe. Hebu kitu kizuri jaribu kula na wenzio basi. Wacha wenyewe faidi. Come on.
Sawa. Mimi naenda.
Hasa wewe jamani, mpenzi wangu, hiki kitoto kitakuja kukufia ndani. Wewe unaweka wapi hiki jamani? Kweli kina sehemu ya kuweka wewe hiki?
Come on. Unajua mami, kuna muda tu yani una nyama inakuwa nataka vitu fulani hivi vya kitoto kijoto fulani hivi, sio unajua? Lakini usimfikirie wala nini. Am tuchimbe basi.
Shule taki tena na nyumbani kisilani, ile mipango malengo vyote vimepotea. Asilimia 0 alivyozania kwake imekuwa ndivyo sivyo. Asilimia 0 baada kutatua kaenda kuzidisha tatizo.
Bide shoga yangu. Leo nimekuja na bonge la ubuyu. Ubuyu sio mdogo, ubuyu mzito.
Shoga yangu ubuyu gani huo? Unajua shoga yako navyopenda ubuyu, yaani napenda ubuyu kuliko kula.
Kwanza kabla ya yote, mama yupo ndani?
Shangazi atakuwa mpaka sasa hivi. Shangazi anapilika pilika kibao. Sasa hivi teka shotoka muda sana.
Sawa, sikiza nikwambie shoga yangu. Nilishawahi kuambia kuwa nina kakaangu pale nyumbani. Sasa kakaangu amekuelewa. Ila mimi ningependa uwe wifi yangu kabisa. Ningefurahi sana. Wewe unalionaje hilo?
Unanijua mimi shoga yako. Wanaume wangu nawapenda. Yaani maana yake mimi nina vitu vangu. Yaani napenda mwanaume mwenye ndevu, mwenye kifua fulani hivi. Yaani ana muonekano, yaani muda wote yupo smart smart nini.
Ndio maana nakubali. Ila sasa usije ukaniangusha.
Sawa, shoga yako mimi unanijua. Kaka kako mzuri. Mimi siwezi nikamkatalia. Lazima nikuunge mkono shoga yangu. Natamani sana niwe wifi yako. Na nikiwa wifi yako, hey, nakwambia mtaani watatukoma. Yaani, hey, kwanza gonga halo. Alafu sikiliza. Mimi nina hamu ya kumuona wewe kaka yako, yani upoje upoje yani.
Yaani kakaangu na imani ukimuona huwezi kumkataa. Najua zile ndio pigo zako.
Yaani nina hamu ya kumuona wewe kaka yako Mwajei. Yaani wewe acha tu. Yaani natamani hata sasa hivi twende. Yaani sina hata haja ya kubadilisha nguo.
Basi kama hivyo sawa, maana imani saizi atakuwa nyumbani. Kwa hiyo kama tunaenda, twende ukamuone. Ukajione na wewe mwenyewe. Usikubali ya kuhadisiwa.
Sawa basi bila kuchelewa twende.
Na imani kabisa hauwezi ukaniangusha. Kwa hiyo naomba twende ukamkubalia kakaangu. Ipo siku utakuja kuwa wifi yangu. Kwa hiyo usiniangushe katika hilo.
Hapo.
Umenikataa mimi sababu ya pesa, nasikia una mwingine na sasa unatesa. Yoyo yoyo, rudi nyumbani mpenzi, na sasa unatesa, nasikia uko uliko, ni wapi nikufuate mimi? Nasikia ulitangaza unanipenda sana, na ukaidi mimi na wewe katutotengana. Vipi sasa mpenzi wangu, shauri unanikana? Rabia mama, Rabia mama, Rabia mama, unanitesa sana.
Kaka, kumbe unajua kuimba? Hey, unachana hatari yani.
Asilimia zilo alivyozania kwake imekuwa ndivyo sivyo.
Oh, mbona kama ni surprise kama hivi afu unakuja naye kama hivi hata uniangalie. Kwanza nimependeza hapa.
Hapo hauna shida. Safi kabisa. Kila kitu kipo sawa.
Au sio?
Eh.
Ah, sema unani surprise sister. Ndio umekuja naye hata kunipigia simu wa kaka. Nakuja naye ili mimi nijipange.
Hapo hakuna mambo mengi. Mchumba huyo kashafika magetoni. Hapo kazi kwako.
Hebu subiri kwanza. Umeshamwambia kila kitu kaka yako nimepata urahisi au ndo nianze tena kuongea mimi ili mradi niteseke?
Yaani hapo kila kitu tayari. Hapo mchawi wewe. Kazi kwako.
Kamwite.
Mada chini ya ziwa nishatafuta hela sana, tena usiku na mchana, so wachawi hadi wanga walibana, sikuchoka kijana, kutafuta hela so rahisi, kuzishika kwake ni mti, aso zake nazo so rahisi, unaweza force na hela ushi. Kijana, pambana sana, zamu yako itafika, na wala so jana, usiku na mchana, zamu yako itafika, itafika. Ona wananiita big boss, boss,